Okay, tunaendelea, tunaye bado mgeni wetu mchungaji Julius Ramadhani Ushaki ambaye alizaliwa katika familia ya Uislamu na hatimaye akawa amempata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na baada ya hapo alikaa mwaka mmoja tu.
Julius.
Unajua kuna watu wengine wanakaa ndani ya makanisa miaka 10. Mungu anasema naye anasema mimi bado mchanga, mimi bado mchanga. Baba yetu hapa alikaa mwaka mmoja ndani ya wokovu na Mungu akamuita akamtuma kwenda kuanzisha kazi ya Mungu. Tunaweza tukaona jinsi ambavyo Mungu akiwa na makusudi na wewe anaweza akakuita hata kama huna miaka mingi ndani ya kanisa, ndani ya wokovu, lakini anaweza akakuita na akakupa huduma na huduma pia ikaenda vizuri. Tunaweza tukaona baadhi ya huduma ambazo mzee wetu amezianzisha. Tumeona tayari makanisa matatu ameanzisha pale Kilimanjaro, katika wilaya ya Rombo akiwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste, pale Himo pia Makuyuni akiwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste.
Amen.
Tunaweza tukaona jinsi ambavyo Mungu amefanya kazi ndani yake, na hata sasa watu wanaendelea kuselebuka huko, makanisa ya Kipentekoste yanazidi kuenea, lakini yupo mtu ambaye alienda kuanzisha, na huyo alienda kuanzisha ni mtu aliyekuwa na mwaka mmoja ndani ya wokovu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hatujaitwa tuendelee kukaa ndani ya makanisa, ila tumeitwa ili tupate kuzaa matunda.
Amen.
Na sasa baada ya kuwa umekuja Mang'ola sasa, Mungu alipokuonyesha alikuonyesha bonde lisilokuwa ambalo lina watu lakini halina kanisa.
Lina, kabisa
Kwa mujibu wa hiyo tunaweza tukasema sasa ndani ya Mang'ola, manake wewe ndio mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste.
kabisa Mang'ola. Mimi nilivyokuja na nikaanza makanisa nyumba kwa nyumba na kutembea nyumba kwa nyumba nikihubiri Injili. Watu wakaokoka, wakaokoka.
Watu wakaokoka.
Na walipookoka nilijenga nyumba kubwa ya kwangu pale kwa Tol na Revondo plot yangu.
Wow.
Nikajenga nyumba kubwa hivi, nikasema kwamba watu wakiokoka tuanze kanisa hapa nyumbani. Na kweli waliookoka tukaanza kazi pale nyumbani. Walipojaa ndio nikaenda nikaomba ploti pale barazani. Nikapewa ploti, tukajenga kanisa na ndugu zangu wa Meru
Na ndugu zake wa Meru.
niliokokea kwao mwaka wa 69.
Wow. Kumbuka usisahau kwamba mzee wetu alituambia yeye ni Mchaga wa Rombo aliyezaliwa Rombo, na sasa anatuambia akaanza kanisa na ndugu zake wa Meru. Kwa nini anasema na ndugu zake wa Meru? Ni kwa sababu ukishakuwa ndani ya Kristo huwa hakunaga ukabila, hakuna kabila fulani. Yaani Mungu anakuunganisha na watu. Mimi ni wa kabila, mfano kama mimi hapa ni Muha, lakini niko pamoja na huyu mzee wangu hapa, mzee Ramadhani, Julius Ramadhani Ushaki, na kwa sababu hiyo pia ni ndugu kwangu, kwa sababu ndani ya Kristo.
Julius
Tena mimi naweza nikasema, mara nyingi wanapenda kusema kwamba kama kuna ndugu wa damu, basi inawezekana ni ndugu ambaye ameokoka, yani mpendwa mwenzako katika Kristo, maana damu ya Kristo ndio iliyotuunganisha. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema hivyo. Na baada ya kuwa umeanza kanisa pale barazani, ilikuwa ni maeneo yapi?
pale barazani karibu na shuleni pale,
Karibu na shuleni, maana yake maeneo ya kijiwe cha juu.
na hospitali pale,
Hapo ndipo mlipoanza kazi ya Mungu ikaendelea.
Ikaendelea. Kazi ya Mungu ilipoendelea, basi ikawa moja kwa moja nikatoka pale.
Ukatoka pale.
Nikatoka pale. Na hilo kanisa, jina la hilo kanisa ni kanisa la Swedish Free Mission.
Swedish Free Mission ndio huduma ambayo mzee wetu alikuwa anafanya nayo kazi. Okay, na baada ya hapo ukawa umetoka pale.
Baada
Na wakati huo ulipokuwepo hapo ulikuwa umeanzisha makanisa mangapi?
sijaanza kanisa. Ndio kanisa la kwanza, ndio kanisa la kwanza.
Ulikuwa hujaanza kanisa lingine, ilikuwa ndo la kwanza. Okay.
Japokuwa nilianzia pale nyumbani lakini sio kanisa. Kanisa ni pale barazani nilipopewa hilo ploti nikajenga kanisa na ndugu zangu wa Meru, tukishirikiana na ndugu zangu wa Meru nikiwa mimi mtumishi wao.
Ndio.
Basi ikawa moja kwa moja ikaleta kuhama pale.
Kukawa na tafaruko wa hapa na pale. Okay.
Basi nikatolewa pale, ndio ndugu zangu wakaniambia hivi, mpaka upewe ploti ingine, kuna nyumba ya ndugu yetu ambaye ameoa Mwiraki akampeleka nyumbani, kwa hiyo ile nyumba iko wazi. Tuende tukakae tukaanzie ibada pale mpaka tujenge kanisa mahali tutakapopewa ploti pale Reumi. Reumi pale mimi ndio mwanzilishi tena pale.
Mwanzilishi wa kanisa la Reumi, yani mahali pale ambapo kanisa la Reumi lilipo, Alianzisha Injili baada ya kuwa ametoka pale juu, kijiwe cha juu, maana yake sasa akawa amekuja mpaka hapa wanaita kijiwe cha chini, nadhani panaitwa kijiwe cha chini. Hapo ndipo akaenda akaanzisha tena. Lakini wakati ulipokuwa hapa kijiwe cha juu, hapo ulipokuwa kijiwe cha juu, wakati ukiwa bado uko hapa, hakuna makanisa mengine matawi uliokuwa umeanzisha wakati huo?
Ndio, ndio. Hapana bado.
Ilikuwa hakuna. Ulikuja kuanzisha matawi mengine baada ya kuwa umekuja Reumi.
Ndio tawi.
Okay?
Basi manani la kwanza, la pili ni kule nani, kule pale nani, pale Mkocheni la pili.
Mikocheni,
La tatu ni Endamaga pale.
Endamaka,
La nne ni huko nani, huko Gorofani.
Gorofani.
La tano ni Kisimangeda.
Okay, Kisimangeda.
Kisimangeda ndio makanisa ambayo nilihubiri pale na nikajenga makanisa na ndugu zangu wa Meru.
Okay.
Basi ndugu zangu waliokuja watumishi, walikuja watumishi wawili. Walipokuja walikuta nimeshajenga makanisa mangapi?
Matano.
Matano. Nikiwa mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la Pentekoste Mang'ola.
Mang'ola.
Hao waliokuja nyuma yangu walikuta nimeshajenga makanisa matano. Hakuna ambaye aliyeanza kanisa la Pentekoste Mang'ola hii, japokuwa wamekuja wengine, ni mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la Pentekoste Mang'ola na mashahidi ninao. Nikija Mang'ola hii, kanisa la madini ilikuwa ni KKT na RC na Waislamu.
Okay, na unaweza ukakumbuka mchungaji ambaye ulimkuta wakati huo au kama ni mwinjilisti katika kanisa hili la KKT?
Ndio yuko mpaka leo.
Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Elias.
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 Wow.
Na sasa hivi yuko kwenye kazi ya watu, sio mwinjilisti tena, yuko kwenye kazi ya
Alistaafu. Okay.
Kwa hiyo ndio shahidi wangu kabisa. Hata ukimleta hapa leo ndio shahidi kabisa kusema kwamba mimi nilimuona kabisa alikuja akakuta tuna makanisa.
Okay.
Hata ukimwambia aeleze atasema kwamba ni kweli.
Okay.
Siongezi wala sipunguzi.
Na unaweza ukakumbuka miongoni mwa washirika uliokuwa nao kipindi hicho kupitia kipindi hicho ulipokuwa hata kama ni wawili, watatu, wanne ambao ulikuwa nao kipindi hicho bega kwa bega katika utumishi huo hapa Mang'ola?
Nawakumbuka. Wa kwanza anaitwa Somi.
Seomi,
Wa pili Exaude.
Exaudi.
Watatu ni Jerome na nani wa kuendelea Masawe na wengine nani Kisali, wengi tu.
Kina Masawe, kina Kisali. Nafikiri miongoni mwa hao bado wapo wengine ambao wapo hapa hapa.
Wengine walisha kufa na gari langu.
Walitangulia. Okay.
Gari nikapewa gari na mzungu ule wa Swedish ambaye nilifungua makanisa matatu kule Moshi.
Wow. Wow.
Basi aliposikia tena kwamba nimejenga makanisa huku, akaja mpaka pale Ujani kwa Mungu Maji. Gari ndogo haipiti Mang'ola kuja barazani kwa sababu ilikuwa makokoto, gari ndogo haipiti.
Okay.
Akasimama pale, ndio akatuma mtu kwamba nenda mwambie Bwana Julius aje. Nikaenda nikamkuta, akaniambia Bwana Julius, nimesikia umejenga makanisa, kwa hiyo na mimi nataka kuondoka niende Sweden. Nikifika Sweden nitakutumia gari kwa ajili ya kutembelea makanisa.
Nitakutumia gari kwa ajili ya kutembelea makanisa. Kwa nini anaambiwa kutembelea makanisa? Kwa sababu alifanya kazi ya kuanzisha makanisa, sio hapa tu Mang'ola, bali Kilimanjaro. Tukisema Rombo, alikuwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste, lakini pia tukisema pale Himo, pia alikuwa ndio mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste, na hapa Mang'ola pia alikuwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste.
Kweli kweli
Kwa hiyo alilazimika kama mwanzilishi wa makanisa, kama jinsi ambavyo huduma ya utume ya kina Paulo, tunakumbuka kuna kwenye Biblia kuna mahali pengine Paulo anasema nitakuja, nitapitia hapo, nitapitia pale, nitapitia pale, nitakuja na huko kwenu, anatuma nyaraka.
kweli.
Kwa hiyo ili ilikuwa ni kuonyesha jinsi gani ambavyo analazimika kuwatembelea na kuwajulia hali ili kwamba pia kuendelea kuwatia moyo.
Kabisa. Maandikwa.
Kwa hiyo lile gari likawa limekuja kwa ajili ya kutembelea ili kusaidia wewe kuwatembelea washirika wale au makanisa yale na kuendelea kuwatia moyo katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Okay, sasa ninalo swali dogo. Swali moja ni kwamba wakati ulipokuwa umekuja Mang'ola, mlikuwa mnatumia usafiri gani?
Ni basi.
Basi
Basi ilikuwa moja tu.
Moja, basi moja.
Mang'ola nzima na la mzigo limoja.
Wow. Na gari la mzigo moja, Mang'ola nzima.
Mang'ola nzima na baskeli mbili.
Baskeli mbili.
Mimi ni watatu baiskeli.
Akawa mtu wa tatu kununua baiskeli. Usikae mbali kwamba tunaye mtu wa tatu ndani ya Mang'ola barazani kununua baiskeli.
Mang'ola nzima, barazani nzima hiyo.
Walikuwepo matajiri wenye baiskeli wawili, lakini na yeye pia akawa ni tajiri. Wakati huo ukiwa na baiskeli ilikuwa ni utajiri, wala usifikiri kwamba ilikuwa ni kitu kama cha mchezo mchezo kumiliki baiskeli, kwa sababu kama ndani ya watu wote waliokuwa Mang'ola, yeye alikuwa ni mtu wa tatu. Yaani amekuja ni mgeni na akawa ni mtu wa tatu kumiliki baiskeli.